Habari, natumai uko sawa, uko vizuri. Nikukaribishe katika sehemu ya sita ya Nyumba ya Ajabu ya Mlango wa Tatu. Lakini nikukumbushe katika sehemu ambayo tuliweza kutamatisha nayo, hususan katika sehemu ile ya tano ambapo Beka akatazama mbali kidogo, akasema kwa sauti ya chini, ina maana mlango haujafungwa, umebadilika tu. Watu wakanyamaza tena. Kwa mbali upepo mdogo ulivuma, ukaleta sauti ile ile ya mzee ikinong'ona, safari bado haijaisha. Sasa tuendelee katika sehemu ya sita. Baada ya mlango kutoweka, kijiji kilibaki kimya kwa siku nyingi. Hakukuwa tena na kelele za ugomvi, fitina wala uvivu. Watu walionekana kubadilika, lakini kitu kimoja kilikuwa kinawasumbua wote: funguo ya dhahabu. Sengo alibeba mkononi kila siku, lakini haikufanana na funguo ya mlango wote kijijini. Ilikuwa ndogo, nzito kidogo, na kila usiku ilianza kung'aa yenyewe. Siku ya saba, usiku wa manane, funguo ilianza kutetemeka. Sengo akamkimbilia Beka. "Beka, hii kitu inachoma mkono." Beka akaitazama kwa makini. Mwanga wake ulikuwa unaelekea upande wa kilima kule ulikokuwa nyumba ya zamani. Beka akasema kwa utulivu, "Imeita tena." Watu wa kijiji walipoona hivyo, wengine walikimbia kujifungia ndani, lakini safari hii Beka hakuwa peke yake. Sengo alisema, "Mara ya kwanza nilikosea, safari hii tunaenda pamoja." Wakaondoka usiku huo kuelekea kilimani. Walipofika walishangaa. Nyumba ya zamani ilikuwa imebadilika kabisa, haikuwa ya kutisha tena, ilikuwa safi, dirisha lilikuwa na mwanga wa ndani na maua yakiwa yameota nje. Beka akagonga mlango wa mbele. Hakuna aliyejibu. Sengo akajaribu ufunguo wa dhahabu kwenye mlango, ikafunguka yenyewe. Wakaingia ndani pole pole, wakawa wanatazama kushoto na kulia. Ndani kulikuwa na ukumbi mkubwa uliokuwa mtupu isipokuwa meza moja katikati. Juu ya meza kulikuwa na sanduku dogo la mbao. Beka alisogelea. Juu ya sanduku kulikuwa na maandishi, kwa aliyejifunza ukweli wake. Sengo akamwangalia Beka. "Hili ni lako." Beka akafungua sanduku taratibu. Ndani kulikuwa na kioo kidogo cha mviringo, lakini alipojitazama ndani yake hakuona uso wake. Aliona kijiji kizima kikiwa gizani, nyumba zikiteketea kwa moto, watu wakimbia, na katikati ya moshi mlango wa tatu ukifunguka tena. Beka akarudisha kioo kwa mshtuko. "Hii ni nini? Mungu wangu, hii ni nini?" Sauti ya mzee ikasikika tena, safari hii kutoka kila kona ya nyumba. Ni onyo la yajayo. Sengo akatetemeka. "Moto! Kijiji kitaungua!" Sauti ikajibu, si moto wa kuni, ni moto wa chuki unaorudi tena. Ghafla dirisha likajifunga lenyewe, mlango ukagonga kwa nguvu, nyumba nzima ikaanza kutikisika. Kioo kile kidogo kikaanza kung'aa sana mikononi mwa Beka. Ndani yake sasa alionekana mtu mmoja amevaa joho jeusi, uso umefunikwa, akitembea kuelekea kijijini. Sauti ya mzee ikasema kwa ukali, mgeni anakuja na anajua siri ya mlango wa tatu. Beka na Sengo wakaangaliana kwa hofu. Kwa mbali nje ya nyumba, hatua nzito zikasikika zikikaribia. Na huu ni mwisho wa sehemu ya sita ya simulizi yetu nzuri kabisa kuhusiana na Nyumba ya Ajabu ya Mlango wa Tatu.